Sio mimi. Sio, sio mimi.
Wewe Simbaze, wewe unashinda kukaa huko vijiweni na wazee wenzio kila siku unakuja maskani, afu maskani kwenyewe unakuja ununue hata ndumu wala skanka, unakuja upo upo na subiri tununue, alafu ugongee, au sio?
Oyo boy, si tutakukata vidole, yaani ukigongea tu tunakukata kidole tunakifanya stiki.
Kwa vipi machizi?
Baridi vipi?
Chewa?
Vipi kwani mwanangu? Kimbaombao, kimbaombao naye. Ndio kuja umetuvulia shati.
Da, jamani mtaa umenyewa ujue. Kila siku matukio mapya.
Na kwa nini kimetokea?
Mchizi bwana da.
Amekufa au?
Ina maana hauna kitu kingine cha kusema zaidi ya kifo?
Wewe funguka tu, au ndo tayari ashamvunjisha ungo mtoto mwenyewe namjua mtu wa mdomo mdomo, au sio?
Yaani nyie jau sana. Hamwezi kufikiria mazuri hata kidogo.
Nisikize kibaombao. Ndio mali za sio story bwana, iko hivi iko vile. Sasa unapokuwa unaelezea nusu nusu, wengine roho zetu zinakaa juu juu, yaani hatuelewi nini cha kufanya, au sio?
Mchizi amelazwa hospitali. Ajui anaingia wala anayetoka. Mkisikia amekufa msishangae.
Kumaanisha huyo mtoto kamvagaa nani huyu? Eh? Ule mtoto ujue habari zake za ombea ombea, sijui akawa kamvagaa mtu ambaye eleweke, ujue kampiga vimbola. Si unanielewa vizuri? Si unajua ujue kuna watu wengine ujue maisha yao hataki kuchalaziwa. Kwa unaweza kama mtoto katembeza habari, kakutana na gai gai, wamemfanya na gani vipi ndo kama hivyo.
Imekuwaje?
Amekutwa ameanguka damu kibao. Inasemekana kuna mtu alitaka kumuua.
Aya, tuambie kibaombao, wewe hizi taarifa umezitolea wapi?
Nimepata wapi? Hizo ndo habari zinaongelewa mtaani kote huko.
Inna lillahi
wa inna ilaihi rajiun, shehe wangu.
Msiba mzito huu hapa Kisera mjini.
Karibu.
Asante. Shoga yangu, yanayoendelea mtaani unayajua?
Ehe, kuna umbea gani?
Umbea tena?
Kumbe nini?
Shoga, mbea mtaa kazua mambo huko. Kakutana na majasusi. Hivi ninavyokuambia hivi, yuko hospitali. Hajijui wala hajitambui. Yaani wa leo au wa kesho. Yaani hapa nyewe ninavyokuambia tujiandae na machozi ya kinafiki. Maana binafsi msibaki utaniuma hata kidogo.
Mbea mtaa gani tena? Mchizi au?
Ndio huyo huyo awe nani?
Ila shoga yangu na roho ngumu. Yaani hata msiba wake pia hautokuuma. Au mwenzangu na mikoba.
Sasa hapo cha ajabu nini?
Amina, mchizi naye ni mtu, anafaa kuonewa huruma hata kama angekuwa na mabaya kiasi gani. Kwa hiyo unataka kuniambia hakuna jema lolote la mchizi ambao unalikumbuka?
Usianze na wewe.
Roho mbaya tu. Lo! Ndio maana unenepi. Protini na vitamini vyote unavikausha na roho yako nyeusi. Binti.
Anifa. Anifa.
Sidati, umefika muda mrefu sana.
Nimefika nikagonga sana mlango hapa, lakini nikaona kimya. Nimeingia ndani pia na kukuta hujashtuka. Yaani kama angekuwa ni mwizi basi angeshaiba humu ndani. Una tatizo gani wewe?
Sidati, yakikufika utanielewa.
Bado ni kuhusu Kidi?
Hata sijui nisemeje.
Lakini kuhusu Kidi si nilikwambia nitalishughulikia mimi?
Kidi yuko polisi, ila kakaangu amefungua kesi upya.
Sasa tatizo liko wapi hapo? Si ndio vizuri? Amani inarudi upande wako.
Unajua kufunguliwa kesi ni kurudisha zile video. Yaani mimi napelekwa polisi, nasimama pale mahakamani, huku watu wakiniangalia wanawaza zile video zilizotokea. Natamani hii ardhi ichimbike ili mradi nidumbukie humo chini. Kiukweli inaniuma sana.
Pole sana Hanifa. Kiukweli hili ni zito. Hanifa, haupaswi kuwa hivyo. Changamoto tumeumbiwa sisi wanadamu. Maana hata ukiwa hivyo, ila usijali, kila kitu kitakuwa sawa Hanifa.
Sawa.
Basi cheka kidogo.
Hapa tulipo we pananuka kivumbasi na tujakiona. Tulipo wewe pananuka kivumbasi na tujakiona. Karibu sana mama.
Asante mganga.
Mlonga miano, nini shida?
Nimekuja mganga, nimeambiwa hapa kiboko na ni mwisho wa matatizo. Kwako hakuna kinachoshindikana.
Mwana wa Kalulete Mwamba, sijai kushindwa na kitu. Nyika longa mama.
Mganga, kuna mwanamke yuko pale nyumbani kwa mwanangu, anaishi kwa kisingizio cha mimba. Mimi sitaki aendelee kuwepo, nataka aondoke kabisa katika maisha ya mwanangu na kusiwe na ushahidi wa aina yoyote mganga.
Mama, unataka tumuue kabisa mama?
Hapana, mimi nachotaka mimba ile itoke, maana ndio daraja pekee linalomuunganisha yeye na mwanangu.
Mama, si umesema hiyo mimba ni ya kijana wako? Asa yoronga na mkina, mbona unataka kuipoteza damu yako mama?
Huyo binti ni kiburi, jeuri, yani kwa kifupi ni ameshindikana. Na isitoshe mganga, familia yao wote wandawazimu. Kama ni mtoto, mwanangu atapata mwingine. Kwanza wanawake bado wapo wengi na mwanangu bado kijana, damu inachemka.
Mwana wa Kalulete Mwamba, sijawahi kushindwa na jambo mama. Nimekubaliana na hilo jambo lako. Na mizimu ya kina Kolelo wa kina Banzi, ya Nyita, ya Nyita, Nyita, wamekubali kusimama kwenye hilo. Tangu nizaliwe sijaona vazi la sanda kuvaliwa, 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 tangu nizaliwe sijaona vazi la sanda kuvaliwa. Mayo, pokelano kwa mikono miwili mayo. Hiyo dawa mama yamkini yalokalama ene anatakiwa anywe muhusika, na changanyo lake mama ni la kwenye uji, chai ama ni chakula mama. Sijui umenielewa mama.
Sawa,
Usije ukaenda ndivyo sivyo na hiyo dawa mama. Inaitwa shokola magene hiyo mama. Na ukija ukakosea masharti mama, hiyo dawa usije ukarudi kwa mwana wakalulete mama.
nimekuelewa.
Njite wewe miano we, jite wewe miano we, jite wewe miano we mama. Kuna kitu umesahau mama. Mizimu ya wana Kalulete Mwamba wanaitaka sadaka yako mama. Jite wewe wazogola miano, jite wewe wazogola miano, jite wewe wazogola miano, jite wewe wazogola miano. Unaweza ukaenda mama. Ndigo ndigo ndigololo yenyeta, ndigololo ndigo ndigo ndigololo yenyeta, ndigololo ndigo ndigo ndigololo yenyeta, ndigololo ndigo ndigo ndigololo yenyeta.
Mjomba, hii ni hatari sana. Sijui hata nifanye nini kwa kweli. Hapa nilipo nimechanganyikiwa, sielewi moja wala mbili.
Yaani hili jambo ni kubwa, sio la kulichukulia simple simple. Sasa naanza kuamini mchizi sio muhusika, ila nina uhakika muhusika wa hili ndiye aliyepelekea mchizi kuwa hospitali.
Kivipi tena? Na kwa nini sio yeye?
Huenda lengo lake ni kumuua na kutokomeza kabisa ushahidi. Na kwa ukubwa wa hili jambo, mchizi ni mtu pekee anayemfahamu muhusika, hivyo anatakiwa ulinzi wa hali ya juu.
Mjomba, wewe ndio mwenyekiti wa huu mtaa. Vile vile ni kiongozi wa familia yetu. Kwa hiyo kuhusiana na swala lolote la ulinzi, mimi sijui chochote kile. Na kuachia wewe.
Kuhusu hilo, wewe usijali, Ila nina jambo lingine. Naomba umpigie yule baba yenu mdogo aje atupe msaada katika hili. Mimi nitasimama kama mwenyekiti na yeye aje kusimama kama mkubwa wa familia. Peke yangu siwezi. Maona jambo lishakuwa kubwa hili.
Sawa mjomba. Basi ngoja mimi nikaendelee kwanza na mitikasi yangu mingine. Tutaonana wakati mwingine.
Angalia usifanye jambo lolote la kijinga, maana mdogo wako pale alipo anakuhitaji.
Maneno yanauma na moyo unaweza ukaghafirika, tena yanauma hasa pale mtu akikutisha, we unaumia ndani kwa ndani.
Habari za hapa?
Habari za hapa tuzijui. Ndio tunamsubiri wa mwenyekiti hapa afike tujue nini kinaendelea.
Haya, hodi jamani.
Karibu.
Asante.
Kalete kistuli ndani.
Hapa hapa panatosha jamani. Maana mambo sio kwema. Haya, habari za hapa jamani.
Nzuri.
Hanifa, vipi, ujambo mama?
Sijambo.
Kwanza kabisa nisamehe kwa kuwasubirisha muda mrefu.
Usijali baba, si tuko nyumbani wala hakuna tatizo.
Mwenyekiti, kwema kweli? Maana nimepata mshtuko baada ya kupata wito wako.
Hapana mama, sio kwema.
Baba, unatutisha?
Sio kwamba nawatisha. Mimi naomba mniazime masikio yenu, mnisikilize na mnielewe kwa makini.
Sawa baba, tunakusikiliza.
Kwanza naamini wote mna taarifa, hivi sasa ninavyozungumza Kidi yupo jela.
Ndiyo, tunajua.
Simu ya Kidi ilionekana mikononi mwa Joka, na Joka alivyoulizwa alisema simu ameuziwa.
Simu ya Kidi. Kwa hiyo ni kweli Kidi sio aliyosambaza hizi video?
Haswa ndivyo inavyosemekana.
Huyo Joka alisema nani aliyemuuzia?
Ndiyo alimtaja, ila na huyo aliyemuuzia pia naye alipewa na mtu amuuzie.
Jamani, mbona safari kama ni ndefu? Yaani hii ni sawa unatafuta mkaa kwenye kiza.
Na huyo aliyempa simu huyo mtu ni nani?
Mchizi.
Mchizi?
Mchizi?
Ndiyo, Mchizi alimpa simu huyo mtu na huyo mtu ndiye aliyemuuzia Joka.
Ina maana Mchizi ndio aliyosambaza hizo video?
Hapana.
Sio Mchizi kivipi? Wakati mpira umemwangukia yeye.
Mchizi sio mhusika, ila anamjua aliyesambaza hizo video.
Alimtaja?
Hapo ndipo tatizo lilipo. Na hivi tunavyoongea Mchizi yuko hospitali. Hivyo alikutwa njiani akiwa hajitambui na amepigwa sana kichwani. Hivyo ni baada mimi na kaka yake kumbana ili tu atueleze ukweli.
Ndio maana mimi sikutaka kabisa hii kesi ifunguliwe tena. Maana najua kwenye haki kuna watu wasio na hatia wataumia.
Sasa baba, mmemjua aliyemfanyia hivyo?
Hapana, hatujamjua. Ila kutokana na upelelezi wa polisi, muhusika aliyesambaza hizi video ndiye aliyemzuru Mchizi. Lengo lake ni kumuua kabisa, ili tu kuendelea kutokomeza ushahidi, maana Mchizi ndiye mtu pekee mwenye karata ya mwisho kuimaliza hii kesi.
Mwanangu, hivi ni nani uliyemuuzi wewe mpaka haya mambo akafikia huku? Imeenda roho ya mama yako. Sasa hivi kijana wa watu yupo katika matatizo.
Mama mkubwa, kama kuna mtu yoyote ningekuwa nimemkosea, basi ningekuwa nishamuomba msamaha. Lakini sikumbuki na wala sijui ni nani ambaye nishai kumkosea. Mnanilaumu tu mimi. Hata mimi ni muanga kwenye hili mama mkubwa.
Kama ungeweza kujistiri, haya yote yangetokea.
Huyo mwanaume aliyekurekodi angewezaje kufanya haya kama wewe usingejirahisisha?
Mama, huu si wakati wa kumlaumu mtu. Na huyu mtu kama amefikia hatua ya kumzuru mchizi kiasi hiki, basi hata Hanifa mwenyewe pia yupo hatarini. Na kwa sasa mimi naona ni bora mkakaa wote nyumba moja mpaka pindi pale hali itapokuwa sawa.
Sawa baba, tumekuelewa.
Sasa mama, mimi naomba mniruhusu niende. Ila kama kuna chochote kitakachoendelea na au kitakachojiri, msisite kunipa taarifa.
Pole mwanangu, nisamehe kwa maneno yangu makali nilokuambia. Sawa mama, yataisha.
Umeshindaje?
Nusu kwa nusu mwanangu.
Kuna habari za kusikitisha nimezipata huko.
Habari gani mwanangu?
Kuna kijana hapa mtaani kwetu anaitwa Mchizi. Amekutwa huko amepigwa vibaya. Yaani hivi ninavyoongea wanasema wa leo wa kesho.
Nini? Wewe nikamchukulie maji. Nini mwanangu? Eh? Eh mwanangu, ngoja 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 ngoja.
Macho nauma.
Eh?
Macho nauma, macho nauma.
Asha.
Maji
Maji yanawasha. Mwanangu.
Na ukija ukakosea masharti mama, hiyo dawa usije ukarudi kwa mwana wakalulete mama.
Nimekuelewa. Mwanangu, huu mkono uone?
Sioni chochote mama.
Ishamkufua mwanangu bibi jamani.
Sioni mama, sioni chochote.
Mwanangu mkono uone?